Lakini jumla ya kesi nilizokuwa nimeshtakiwa zilikuwa zinalalamikiwa nazo ni 22. Natuhumiwa kwamba nimewalawiti. Lakini niseme tu kweli kwamba hiyo tabia mimi sina.
Kwa kuna kesi nyingine zinaisha kwa sababu tu unakuta mshtakiwa au mtuhumiwa alituhumiwa.
Kagawana timu, hebu nendeni kwenye magereza, gawaneni timu, angalieni. Wengi wao kesi ni za kubambikwa.
Ripoti mbalimbali zinaonyesha kwamba licha ya matukio mengi ya ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Arusha kuripotiwa katika vyombo mbalimbali vya kisheria ikiwemo vituo vya polisi, yamekuwa hayafikishwi mahakamani kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa ushahidi. Kwa mkoa wa Arusha, kati ya Julai 2021 hadi Julai 2022, matukio ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia yaliyoripotiwa ni zaidi ya 3,700, yaliyochukuliwa hatua ni 334 kwa kufikishwa mahakamani, huku hukumu zikitolewa 156 na baadhi ya watuhumiwa kukutwa na hatia na wengine kuachiwa huru.
Na ni kwa sababu gani mengi unaona hayaendi sasa mahakamani? Ni kwa sababu ya ushahidi kuto kukidhi vigezo. Kuna utaratibu ambao upo, yani kuna ushahidi unakufanya wewe au unamfanya mwendesha mashtaka aone kabisa hii kesi hapa kuna kesi na anatakiwa niipeleke mahakamani kwa ajili ya hatua nyingine. Lakini kuna kesi ambayo pia zinaenda mahakamani, watu wanaopaswa kwenda kutoa ushahidi wanaingia mitini. Kwa nini? Wanamalizana wenyewe kwa wenyewe kwenye ngazi ya jamii.
Miongoni mwa sababu zinazotajwa kwa baadhi ya kesi kutokwenda mahakamani ni kutokana na uchunguzi kubaini kwamba tuhuma zingine ni za uongo. Kutokana na hali hiyo, inanifanya kufunga safari ya kumtafuta mmoja wa watu ambaye alinusurifa kufungwa jela kwa tuhuma za ubakaji na ulawiti wanafunzi 22 wa moja ya shule ya msingi inayopatikana mkoani Arusha. Sio mwingine ni mzee Jumanne Kingu, mkazi eneo la Kata Terati mkoani Arusha.
Tuhumiwa kwamba nimewalawiti. Lakini niseme tu kweli kwamba hiyo tabia mimi sina. Nimepelekwa polisi, nimekaa polisi kwa muda mrefu. Basi nimeendelea mahakamani mpaka ile siku ambaye ilikuwa tarehe 10, kuna kesi moja ikafutwa tarehe 10 mwezi wa 10 na nyingine ikafutwa tarehe 17 mwezi wa 10 baada ya kukosekana mashahidi. Lakini jumla ya kesi nilizokuwa nimeshtakiwa zilikuwa zinalalamikiwa nazo ni 22, lakini zilizofika mahakamani ni kesi 2 na zote zimefutwa.
Inaeleza kwamba miongoni mwa sababu zinazotajwa kusababisha watu kubambikiana kesi za ukatili wa kijinsia ni mmomonyoko wa maadili, wivu, tamaa mbaya za mali. Mzee Jumanne Kingu aliyekaa ndani miezi kadhaa anasema wivu wa maendeleo ndio huenda ukawa chanzo cha yeye kusingiziwa matukio hayo.
Kwa leo kuna wajane wanasaga hapa mashineni bure. Kwa leo wanawasaidia watu. Unaweza kuwa madukani pale, unasimama dukani, anakuja mtoto ananunua daftari, anaambiwa daftari imepanda bei, hela inapungua, mimi namlipia, anachukua daftari anaenda shuleni. Kwa hiyo mimi kwa kweli naishi na watu, nawapenda watu sana, kwa sababu hayo maisha ya upungufu mimi nimeishi kwa muda mrefu sana. Ndio maana nimeweza kuishi kwenye nyumba kama hii mpaka leo Mungu amenijalia nimejenga nyumba hii. Watu hawaamini kwamba hii nyumba mimi nimejenga ni ya kwangu. Mpaka leo kuna watu hawaamini nyumba ni ya kwangu. Wanashangaa mtu kujenga nyumba, kuishi nyumba kama hii, alafu aje ajenge nyumba kama hii aishi ndani. Wanasema kwamba hapa nimemuuzia bosi hiki kiwanja ndio kajenga.
Hali hii inaifanya jamii kuiomba serikali kupitia vyombo vyake ikiwemo polisi, madawati ya jinsia, kamati za ulinzi na usalama wa wanawake na watoto MTAKUWA, kuchunguza kwa makini matukio ya aina hiyo yanayoripotiwa katika maeneo yao ili kuepusha watu wasiokuwa na hatia kujikuta matatani, kwani pia matukio hayo huchochea chuki na uhasama kwenye jamii.
Sasa tunaomba serikali watutengenezee hii sumu iishe kabisa, isiwe inatokea tokea hivi, kwa sababu italeta jamii kulaumiana, kuchafuliana, kupakana matope, inakuwa sio vizuri.
Lakini ile ni haraka haraka, tunakuta ni kwa viongozi wetu ni wengine ni wa juu, akishapokea ni kwa taarifa kama hii ni direct mtu ni anakamatwa na kuchafuliwa. Ombi langu mimi, serikali iangalie kwa jicho kwa la pili, wachunguzwe.
Serikali inakiri kuwa yapo baadhi ya matukio ya watu kubambikiana kesi, lakini serikali imekuwa ikishirikiana na vyombo mbalimbali vya kisheria ikichukua hatua zote madhubuti kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Mtu anabaki kuwa mtuhumiwa mpaka hapo mahakama itakapokuwa imethibitisha vinginevyo.
Kwa kuna kesi nyingine zinaisha kwa sababu tu unakuta mshtakiwa au mtuhumiwa alituhumiwa lakini alikuwa hajafanyaje? Kwa sababu wakati wanazungumza hawa watoto wenyewe wengine wanaficha, amepewa mimba na fulani lakini anamtaja fulani. Amepewa mimba nje huko lakini anaweza akamtaja mwalimu. Yaani sijui unanielewa, lakini ni changamoto ambazo tunakutana nazo, ni changamoto za kawaida, lakini upelelezi na mahakama zimeendelea kusaidia ili mwisho wa siku haki ipatikane na mtu asionewe.
Novemba 24, 2022, alipokuwa akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa 27 wa wanasheria wa Afrika Mashariki uliofanyika jijini Arusha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisema mahabusu wengi kesi zao ni za kubambikwa na wenye hatia wanaachiwa uraiani, hivyo kuwataka watu wenye dhamana eneo hilo kuhakikisha hali hiyo inakwisha.
Tulikuwa tunaangalia magereza zetu, idadi ya watu, tukakuta waliofungwa kwa makosa na walio mahabusu ambao hawajafungwa almost wako idadi iko sawa. Sasa unapita unauza moja moja, tukagawana timu, hebu nendeni kwenye magereza gawaneni timu, angalieni. Wengi wao kesi ni za kubambikwa, na ndio maana mtu ana 3 years yuko gerezani, hendi mahakamani, haulizwi, hakuna kesi ya maana. So tulichofanya ni kuwatoa. Magereza akapata kupumua. Sasa msipofanya haki, mnapochukua rushwa kumtia mtu hatiani ambaye hana hatia, na mwenye hatia mkamwacha ana walk free nje, yule asiye hatia anaye walk free anakwenda kuendeleza ubabe na kuvunja sheria akijua pesa yake itambeba. Na yule ambaye hana hela anaishia jela, na kumbe hakuwa wa kwenda huko. Sasa hapo usiangalie duniani, umechukua fedha fine, imekufikisha wapi? Imekufanya uwe nani? Matatizo yako ya dunia yameisha kwa kumpeleka yule jela na kumwachia mwenye makosa aende free. Have you solved all your problems? No. Ni ushawishi tu wa akili. Kwa hiyo niwaombe, ile law engineering ifanyeni kwa haki. Ifanyeni kwa haki. Tumeambiwa hapa ni kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi, si ndio? Na vitabu vyetu vya dini vinasema hivyo. Kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi. Kwa hiyo simameni kwenye haki.
Kulingana na sheria za Tanzania, mtu anayekutwa na hatia ya kufanya makosa ya ubakaji na ulawiti huenda kifungo chake kisipungue miaka 30 jela. Hivyo basi, kutokana na matukio mengi kuripotiwa katika vyombo mbalimbali vya kisheria, ni muda mwafaka wa kuongeza umakini wa upelelezi katika makosa hayo ili kuepusha watu wasiokuwa na hatia kujikuta wapo kifungoni.